Kile nitakachosema katika video hii kinaweza kuwa na maana katika hali nyingi. Kwa kweli, mashirika mengi ya kidunia tayari yanafanya mazoezi. Kunaweza kuwa na hata makanisa kadhaa ambayo hufanya mambo madogo ambayo yanafanana na mafundisho haya kwa njia kadhaa, lakini karibu kila kitu Yesu alisema haikusemwa ili tuweze kuitumia kwa faida yetu wenyewe. Kile Yesu alifundisha ilikuwa sehemu ya picha kubwa. Mafundisho yake yote yanahitaji kufanya kazi pamoja, vinginevyo kila kipande kinaweza kuwa zana ya uovu na nzuri vile vile. Mada yangu ni jinsi ya kutatua migogoro kati ya watu, hasa kati ya Wakristo. Mungu anajua kuwa kuna maelewano mengi kati ya Wakristo ambayo yanahitaji kutatuliwa, lakini ikiwa tutawasuluhisha kwa kufukuza watu wazuri na kuweka watu wabaya, basi mafundisho haya yangekuwa yakifanya kazi dhidi ya Yesu na juu ya ufalme wake. Pia, ikiwa kampuni kubwa hutumia mafundisho haya kutatua migogoro, itafanya kampuni hiyo kuwa bora zaidi katika kile inakusudia kufanya, na lengo la kampuni sio kukuza Yesu au ufalme wa mbingu. Unaweza kuona hivyo? Mbinu nzuri inaweza kufanya shirika mbaya kwa kuwa mbaya. Tunataka kutengeneza shirika nzuri ufanisi zaidi kwa kuwa zuri. Kwa hivyo chunguza picha kubwa kujua ni nini kinachotokea. Mafundisho ambayo ninazungumza juu ni katika Mathayo 18:15 hadi 17. Inajumulisha hatua tatu. Nitasoma na kujadili moja kwa moja. Hatua ya kwanza ni ikiwa ndugu yako au dada yako anakukosea, waambie kosa lao kati yako na wao pekee. Ikiwa wanakubali kukosoa kwako, umeokoa uhusiano huo na umeepuka sifa zao. Ni wangapi wetu hufanya hivi? Yesu alikuwa akisema usikosoae watu wakati hawapo. Tunaita ujinga huo. Kwa lugha ya Biblia iliitwa kunong'ona, kunung'unika au kuuma nyuma. Matusi ni moja ya maovu mabaya ulimwenguni. Imeharibu sifa nyingi, mara nyingi bila haki. Kufanya hivyo bila kujaribu kuokoa uhusiano kunaweza kuwa mbaya zaidi ulimwenguni leo. Mara nyingi tunaona kejeli kama haina madhara. Alicheka kwa urahisi na haiwezekani. Hatua hii ya kwanza ni ya vitendo sana. Mashirika mengi hutumia angalau vipande vya hiyo. Hata mahakama zetu zinahitaji wapinzani wakabiliane na watoe mashahidi mbele ya korti. Wanaweza kuamua ni nani aliye na makosa katika kutokubaliana. Unaposikiliza faragha kuzungumza juu ya mtu mwingine, unakuwa watazamaji kwa kashfa. Mtu huyo mwingine anahukumiwa bila kupata nafasi ya kujitetea. Ikiwa wewe ndiye unamsengenya mtu huyo au unamsikiliza mtu mwingine ambaye anamsengenya, nyinyi wawili mna hatia mara 9 kati ya 10. Uvumi ni jinsi makanisa mengi hushughulika na tofauti. Tunaimba juu ya kuwa moja katika roho na moja katika Bwana, lakini kwa siri tunakosoa kila mmoja juu ya tofauti yoyote ya imani au tabia. Hata makutaniko ndani ya dhehebu moja yanaweza kushindana na mtu kwa njia hii. Ni rahisi kwa hii kutokea kwa kila mmoja wetu kama watu pia. Tunaanza kulia sawa, tunataka tu kutatua shida ambayo tunaona kwa ndugu au dada mwingine. Kwa hivyo tunapunga mikono yetu na kusema tunaweza kufanya nini juu ya tabia ya ndugu huyu? Au tunahitaji kuomba juu ya tabia ya dada huyu. Mazungumzo yanapoendelea, tunasikia tuhuma kali zaidi. Ni ngumu kwa yeyote wetu kusema acha.
Hatuwezi kusema bila sauti ya unafiki. Hatukuanza kwa kusikiliza sisi wenyewe, labda hata tumeongeza ukosoaji wetu mwenyewe. Udaku ni kawaida sana kati ya watu wa dini. Utambulisho wetu mwingi unahusiana na kuwa nzuri, nzuri isiyo ya kweli. Watu wazuri hawabishani. Ikiwa tunamkosoa mtu moja kwa moja, hoja inaweza kutokea na tunaweza kupoteza rafiki, lakini Yesu anajua kwamba tunaweza kupotea rafiki kwa kuzungumza nyuma ya mgongo wao. Mithali 27:6 inasema, majeraha ya rafiki ni sada, lakini kumbusu za adui ni kudanganya. Je, unataka kuwa mfuasi wa Yesu? Je, unataka kuwa rafiki wa kweli kwa wengine? Ikiwa unafanya hivyo, basi unahitaji kuelewa kwamba Mungu anachukia uvumi, ambayo ni kuzungumza juu ya watu nyuma ya migongo yao. Utabadilishaje hiyo? Tunahitaji kuchukua hii kwa umakini kama tunavyoweza kuchukua sheria dhidi ya mauaji au dhidi ya uzinzi. Inaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu ikiwa tungekuwa kinyume kabisa na kuzungumza juu ya mtu yeyote nyuma ya migongo yao. Piga dhambi hiyo. Jitoe, kamwe usifanye tena. Sasa kwa hatua ya pili, wakati umezungumza na mtu juu ya kosa na wewe wawili huwezi kufikia makubaliano, Yesu alisema kama hawatakusikiliza, chukua mtu mmoja au wawili zaidi. Kwa hivyo kutakuwa na makubaliano juu ya kile kinachosemwa. Sasa malalamiko huwa rasmi zaidi. Kutokubaliana nyingi kunaweza kusasishwa kibinafsi kwa hatua ya kwanza, lakini ikiwa mtu huyo mwingine anakosea vikali ukosoaji wako, una haki ya kuleta mtu mmoja au wawili ili kusaidia. Jaribu kupata mtu ambaye mtu mwingine anamheshimu, halafu pitia maswala tena mbele ya shuhuda wako. Je, unajua kanisa lolote ambalo hii inatokea? Inashangaza ni mara ngapi hata washauri wa kitaalam watasema, acha kwangu nami nitazungumza na mtu huyo. Usikubali hiyo. Wao hufanya hivyo kwa sababu wanataka kusema vitu ambavyo wasingesema ikiwa ungekuwepo. Wanataka nyinyi wawili kuwapenda, kwa hivyo wanazungumza nyuma ya migongo yako. Usiwaambie mashahidi wako ni nini maswala haya hadi nyote mtakuwa pamoja, halafu nyinyi wote mtasikia ukweli huo huo, na mashahidi wakisikia ukweli kwa mara ya kwanza. Yesu alifundisha kwamba nyinyi mnapaswa kufanya kazi pamoja katika kutafuta suluhisho. Watu wanaobishana watajaribu zaidi kuwa sawa na kila mmoja, kuwashawishi mashahidi kuwa sio sababu ya shida. Mashahidi wanapaswa kujaribu kuwa sawa kwa pande zote, daima kutafuta suluhisho. Hawawezi kudanganya pande zote mbili kwa kufikiria kuwa ni yule mwingine anayekosea, kama kawaida hufanyika wakati washauri wanapozungumza na watu tofauti. Bado shida inaweza kusuluhishwa. Hii hufanyika sana wakati mtu mmoja ni kaidi na kiburi, kukata kusikia ukosoaji dhidi yao wenyewe. Wakati huo unahitaji kuchukua hatua ya tatu. Ikiwa wanakata kusikiliza, waambie kanisa lote, na ikiwa wanakata kusikiliza kanisa, wacha wawe kama wasio wa Kristo. Kwa maneno mengine, mtu labda atatolewa ikiwa hatua ya tatu haifanyi kazi, lakini hiyo zaidi haifanyika kwa kufuata hatua tatu ambazo Yesu alifundisha na kwa kusikiliza ukweli wote. Tofauti nyingi zitatatuliwa kwa amani, lakini kufahamu kuwa wanaweza kuchapwa husaidia watu wengi kuchukua hatua madhubuti Juu ya kurekebisha shida. Makanisa mengi yana njia za kuwatoa nje watu wasiofuata kanuni zao, lakini kawaida haifuati hatua tatu ambazo Yesu alifundisha. Ikiwa viongozi wataamua kufukuza watu, kwa kawaida hufanya hivyo kwa siri iwezekanavyo. Mkosaji hawawezi kujitetea na kusanyiko halisikii ukweli. Hakuna mtu anajua ikiwa kufukuzwa kwa haki. Wakati huo huo, shida nyingi za kweli hazizingatiwi kwa sababu viongozi wa kanisa huogopa watu, haswa ikiwa mkosaji ni mtoaji karimu. Kwa mfano, katika historia ya kanisa, kwa mfano, kuna mtu yeyote amekuwa akitolewa kwa sababu ya uchoyo? Bado Biblia inafundisha kuwa kupenda pesa ndio chanzo cha uovu wote. Mtu alisema kuwa nguvu kabisa inaharibu kabisa. Bila kufuata hatua tatu ambazo Yesu alifundisha, mara nyingi husababisha jaribio na kejeli au utumiaji vibaya wa madaraka, iwe na mchungaji au na wazee wa kanisa. Hata ikiwa shida imejadiliwa katika mkutano wazi wa kanisa, kwanza kutakuwa na masaa mengi ya kejeli dhidi ya mtu ambaye viongozi wanataka kumfukuza. Kwa kweli sio haki, lakini kwa kweli makanisa kila mahali hayana heshima yoyote kwa kitu chochote ambacho Yesu alifundisha. Hiyo ndiyo mada ya video hii mfululizo. Sina shaka kuwa Yesu mwenyewe angekatwa kwenye makanisa mengi, angepata hata nafasi ya kujitetea. Matumizi ya nguvu kama ya usiri yanapingana na yale ambayo Yesu alifundisha. Ikiwa kanisa lako halifuati hatua tatu ambazo Yesu alifundisha kwa kusuluhisha kutokubaliana, labda hawafuati kitu kingine chochote ambacho Yesu alifundisha. Pia si rahisi kukumbuka na kufuata hatua hizi tatu ambazo Yesu ametupa, lakini hatupaswi kukata tamaa. Tunahitaji ujasiri wa kuongea wakati wengine wanakuja na mazungumzo juu ya watu ambao hawapo kujilinda, na tunahitaji ujasiri zaidi wa kukutana na watu wenyewe. Ikiwa wanafanya vibaya, tunapaswa kuwasahihisha kwa upendo. Tunahitaji uingizwaji wa makanisa ambayo hayamtii Yesu. Ikiwa unataka kumtii Yesu zaidi ya mila ya kanisa, tafuta wengine wanaoamini kama wewe. Unaweza kuniandikia kwenye kituo hiki. Nenda kwenye ukurasa wangu wa nyumbani na bonyeza kwenye kiunga kinachoitwa About. Tafadhali jiandikishe kwa idhaa hii na bonyeza kwenye ikoni ya kengele ili ujulishwe kama video mpya zimetolewa kwenye kituo hiki. Asante kwa kusikiliza.